Vitendo vya ukatili, tumetengeneza mpango kazi umemalizika wa NPA, lakini bado tunaona rasilimali nyingi hazijawekwa kwenye kuhakikisha tunakomesha vitendo vya ukatili. Lakini pia vitendo vya ukatili vinapoteza rasilimali zetu. Ukipigwa mpaka muongee, muende vikao vya wazazi, uende hospitali, uchukue RB. Yaani hizo kazi zote ungejikuta huo muda unatengeneza rasilimali. 2050 tusiwe navyo hivi vitendo vya ukatili. Lakini uelewa na utendaji kila sehemu. Uelewa wa masuala ya kijinsia, masuala ya kijinsia bado hayaeleweki. Jinsi tu, neno jinsi na jinsia tunachanganyana. Hata hapa tukuuliza jinsi, jinsia, kuanzia tu kwenye dhana bado. Kwa inapofika 2050 tuwe na huo uelewa. Swala la umasikini. Ukiangalia mambo mengi, changamoto nyingi, kuna ile changamoto tunasema root cause, mzizi. Kuna swala la umasikini. Umasikini bado tuna umasikini. Dira yetu ilisema maisha bora kwa kila Mtanzania. Ila sasa hivi ni maisha bora kwa mwenye uwezo, maisha bora kwa wewe unaishi Dar. Hata hapa tumefika Kondoa wanatuangalia wale wa Dar, wale ndio wana maisha bora. Wangejua, wangekuja. Kwenye umasikini, uwekezaji na vipaumbele viondoe pengo la ajira na umasikini. Shida ya ajira, vijana hawana ajira. Wataenda pale vijana wataongea kija, kila unatuona tumejaa mtandaoni huko. Imefika sehemu hata tutuchekeshe, acha tuwe comedians huko. Tupate hata vihela, tuingize rasilimali. Hatuna fedha, hatuna ajira. Sasa hivi degree imeonekana kama, yani unaweza ukawa na degree na bado tukakupita. Kwa hiyo haina, yani sasa hivi unaambiwa kuna gazeti moja, mtandao mmoja unaitwa The Chanzo, ulikuwa unasema unavyoendelea kupata elimu, yani kwa nchi yetu sisi, unavyoendelea kupata elimu ndio unavyoendelea kutokuwa na ajira. Yani bora hata uwe la saba, maana tuko wengi. Kwa hiyo bora achukue la saba ataendelea naye na hela ndogo ndogo, lakini ana ajira. Wewe unavyoendelea sio nikasome, niwe na degree, yani wewe ndio ajira unakosa, maana utakuwa wewe bei ghali. Nani atakuajiri wa bei ghali? Tuna changamoto. Lakini keki ya nchi itumike kwa ulinganifu. Jana nilisema rasilimali zinaweza zikawa ndogo, lakini tunagawaje? Mbona keki sisi tunakula ice and sugar? Mbona tunakula vitu vya juu juu? Mbona hatuli keki yenyewe? Mbona hatuli ngano? Hiyo ni changamoto. 2050. Lakini tulisema jamii iliyoelimika. Kwenye jamii iliyoelimika tulisema uwezo wa kumudu na kutumia teknolojia. Tunashindwa kutumia hata teknolojia ndogo tu. Unajua, bila kuwa na uelewa na kuelimika, hata mkatuletea simu, mkatuletea vishikwambi, mkatuletea mashine, kama hatuna elimu hatuwezi kutumia. Ndio maana tunajikuta tunasema tuna simu sijui, lakini hatuzitumii. Sasa hivi kwenye mchakato wa dira nimeupenda sana. Hata wale ambao wana simu ambazo sio za kupasua sijui kupapasa, wasiokuwa na zile simu wanaweza kutoa maoni yao, lakini bado watu hawatoi. Dira kuna kuwaga na message zinakuja, toa maoni yako kwenye dira. Mtu akiona kwanza ana delete, inamjazia space kwenye zile simu zetu ndogo. Kwa hiyo tusipoelimika, hata fursa zikija hatuwezi kuzitumia. Kwa hiyo tuwe na jamii iliyoelimika. Lakini jamii hiyo elimu tunayoipata itukomboe ili tutumie vipaji vyetu na kujikomboa sisi wenyewe. Tunashindwa kutumia vipaji. Na muda mwingine hata ukiwa na kipaji unaonekana threat. Yaani ukionyesha tu kipaji chako huyu, huyu kuna mama mmoja, sisi TGNP huwa tunaendesha vitu vinaitwa vilinge vya simulizi. Kuna mama mmoja tulikuwa tunasema kila mtu aandike anatamani nini kwenye masuala ya uongozi. Kuna mama mmoja aliandika, hakuandika jina kwa hiyo sijamjua. Aliandika, mimi natamani sana kuwa diwani, lakini wenzangu hawanioni. Yaani yeye anajua anaweza kuwa diwani, anatamani kuwa diwani, lakini anatamani wenzake wale wamchague. Sasa wenzake naye hawamuoni. Kwa hiyo tunajikuta wanawake wengi tuna hiyo, tunaweza, tuna vipaji, tunatamani. Kwa sababu wewe angalia mwanamke mmoja ana vikoba 7, vikoba mpaka 12, yeye ndo kijumbe, yeye ndo mpokeaji, na bado kila mtu anapata hela yake mwisho wa siku. Huyo sio kiongozi huyo. Kwenye uchumi, sera zetu zinazotengenezwa, hizi sera tunufaike na hizo fursa. Jana mkuu wa mkoa amesema 10%, mimi mwenyewe nimeshangaa, 10% ya manunuzi haifahamiki, lakini sera imetengenezwa mpaka itaisha, mpaka itafika sehemu tutaona hii sera hawatumii hizi fursa, kwa sababu taarifa yawezekana hatupati, lakini pia sisi ni wachoyo, sijui kwa wale wachache tunaopata taarifa hatusambazi, na sisi ndio changamoto.